Kufanyika kwa maadhimisho haya Tanzania kwa sura ya bara zima la Afrika sio bahati mbaya, ni matokeo ya kazi nzuri uliofanya Mheshimiwa Rais katika kipindi kifupi cha mwaka mmoja ambao umekuwa madarakani. Hatua ulizochukua za kuboresha, kutanua na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini, mwangwi wake umevuka mipaka ya nchi na kusambaa bara zima la Afrika, na ndio maana hawakusita kuja kuadhimisha siku hii muhimu hapa kwetu Afrika. Yote iko hapa. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kukushukuru kwa kazi hii nzuri. Itakumbukwa ni hivi karibuni tumeadhimisha miaka 100 toka azaliwe baba wa taifa letu, mtoto halisi wa Afrika, mzalendo, mwanademokrasia na muumini thabiti wa uhuru wa kutoa mawazo na kusikiliza hata wale wenye mawazo tofauti na yake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi, uamuzi wa kuja kuadhimisha siku hii muhimu kwa uhuru wa habari hapa nchini kwetu ni sahihi na umefanyika kwa wakati sahihi. Karibuni sana na asanteni kwa kutupa heshima hii. Mheshimiwa Rais, wanahabari na wadau wa habari kutoka kila kona ya Afrika wanakutana hapa Tanzania wakati dunia ikishuhudia mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia kiasi cha kulazimisha tasnia ya habari pia kubadilika ili ikidhi mahitaji ya wakati na mazingira. Wanahabari wa Afrika wanakutana nchini kwetu wakati ambao tasnia ya habari katika bara la Afrika ina wajibu wa kusimama imara kuhakikisha rasilimali za bara hili zinakuwa baraka kwa bara hili na si chanzo cha machafuko na mateso katika bara letu. Mheshimiwa Rais, wanahabari wa Afrika wanakutana leo hapa nchini wakati ambao haja ya kulinda utamaduni wetu, uhuru wetu kwa ujumla inaongezeka kila kukicha. Katika dunia ya utandawazi, vyombo vya habari haviwezi kukwepa jukumu la kulinda utajiri wa utamaduni wa bara hili, mali asili zake.